Kuna kundi jipya limeanzishwa linaitwa Bato to Bato. Hili ni kundi la wanaharakati na mpaka sasa lina wanachama milioni 40 Tanganyika. Hili kundi halimzuru raia wa kawaida, halimzuru polisi wa kawaida, halimzuru mwanajeshi wa kawaida, linadili na wale wakubwa wa nchi wanaotoa matamko ya utekaji kwa wananchi na kutoa matamko ya mauaji kwa wananchi. Kwa hiyo Bato to Bato imekuja ikiwa ina maana haina haja ya kutumia nguvu nyingi, wananchi wawe makini, mmoja baada ya mwingine anaweza kupotea, kwa sababu Bato to Bato inakufata face to face, moja kwa moja. Anaweza akaja mwanachama mmoja wa Bato to Bato akakupiga ngumi. Sisi tuna wanachama wote wamejifunza ngumi, wanapiga ngumi, wanapiga mapanga, wanapiga kareti, wanapiga judo, wapo wanajeshi, wapo mapolisi wanaopenda haki, lakini lengo hatumtaki UVCCM na CCM, ndio maadui na ndio watekaji katika nchi ya Tanganyika. Tunawapa salamu za pole, tunawapa salamu za lambilambi, mjiandae. Tukiwakamata mtajua kwa nini kiwembe kinakata lakini hakina diwani.
Inatoa warning kali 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 sana kwa jeshi la polisi la Muungano wa Tanzania. Nyie ndio wauaji wakubwa namba moja. Nyie ndio watekaji namba moja katika nani nchini kwetu, katika nchi yetu. Sasa basi, Watanganyika wenzangu, naombeni muendelee kutupa support. Sisi TFF tuna jeshi, tuna polisi, tuna mgambo kwa ajili ya kuwalinda nani raia na mali zake. Hakuna raia yoyote atakayeguswa. Sisi ndio kimbilio lenu. Sisi ndio kimbilio lenu. Tutawalinda juu ya hao polisi wauaji. David Kisime ni muuaji, ni mtekaji anayejiita DCP. Cheo hicho hata kama ungepewa mwanamgambo David Kisime, wewe hata wanamgambo hukufai. David Kisime, wewe hutakiwi hata mwanamgambo. Hapo ulipo unauma kisukari, unaumwa mapresha, unaumwa ukimwi wewe David Kisime. Mwaka jana mwezi wa 3 ulikuwa Uturuki unatibiwa. Sasa wewe ukimwi ukisha kupanda kichwani, minyoo inakunyemvua nyemvua, unakuja kutaka kuleta vitisho kwa sisi TFF. Nataka nikwambie hautuwezi, maana Watanganyika zaidi ya milioni 60 ni TFF, na sisi ndio kimbilio lao. Na matukio mtapigwa sana, hiyo ni mwanzo. Ninakuja kwa wewe Sumai, matukio yanakujia very soon, impossible. Abdul, lazima tuwabamanze. Mnakuja kuja kutishatisha nani sisi TFF, oh, au TFF kawatisheni waambie sisi tunatafuta. Mnapumlia gesi hapo mlipo, mnapumlia kesi, mnapumlia gesi. Tanganyika hapo TFF Freedom Fighter iko kwa ajili ya Watanganyika na iko kwa ajili ya Watanganyika kulinda raia na mali zake. Nakwambia kabisa, tuna jeshi, tuna polisi na tuna mgambo. Sasa ujinga ujinga wenu kuja kuongea vitu vya kipumbavu mwache. Muache kabisa kuja kutaka kututisha, hatutishiki. Wewe David Kisime unayejiita sijui nani PDF sijui, hatuna msalie mtume na wewe. Unakokaa tunapajua, familia yako ilipo tunaifahamu. Kwa hiyo acha kuleta vitu vyako vya kipumbavu. Kama mnatutafuta na sisi ndivyo tunavyowatafuta. Huyo anajiita sijui nani DCP. UDCP haukufai, nakwambia David Kisime. UDCP wewe hata mgambo umepewa cheo ambacho hakikufai. Nasema hakikufai kwa sababu gani? Mmeingia barabarani, mmeua watu, mmeua raia na mali zake.
Nyie ni magaidi. David Kisime, wewe ni gaidi pamoja na Muliro. Muliro tumeshamdaka. Muliro tunaye na tunatamba naye. Endeleeni kutafuta. Mafele tunaye, tunatamba naye. Muliro nakwambia tuna wewe, tunatamba na wewe muda wowote, dakika yoyote. Muliro tuna wewe, tunatamba na wewe muda wowote, dakika yoyote. Muliro nakwambia tena, tunatamba na wewe muda wowote, dakika wote, kinakuramba. Tuna JWTZ na sisi TFF tuko hewani. Hamna pa kutufanya na hamna pa kutupeleka. Na bado tuna JFF iko hewani. JFF iko hewani. Pia msisahau hilo. Tuna PFF iko hewani. Tuna TFF iko hewani. Tuna JWTZ. Mtatuambia nini? Sasa basi mtasikia wanatangaza majanga soon. Acheni upumbavu wenu kabisa. JFF tunawabamanza, TFF tunawabamanza, hampumuli na mnapumulia gesi kenge nyie.
Sio ujinga jamani, ndugu zangu. Anayepajua kwa mzee Wasira naomba nielekeze. Anayepajua kwa mzee Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM, anayepajua nyumbani kwake naomba nielekeze, anitumie hata location kwenye akaunti yangu yoyote ile ya mitandao ya kijamii. Nitumie location ya anapoishi huyo mzee. Mimi nina shida naye, nataka nikamsalimie. Mnisaidie jamani, anayepajua kwa mzee Wasira. Na kuna wengine wale, mwingine anaitwa Yona, mwingine anaitwa sijui nani yule. Hao pia kwa mtu anayepajua kwao mtanisaidia kunielekeza. Na wenyewe pia nina shida nao, nahitaji kwenda kuwasalimia, wapelekee salamu. Kwa hiyo kwa yeyote anayepajua kwa hao watu niliowataja wote hao, naomba anisaidie kunielekeza au anitumie location. Asante.
Polisi yaanza msako anayejiita TFF, yawatoa hofu wananchi. Hofu gani? Wananchi wana hofu gani na hao TFF? Wananchi wangapi wametoka wamejitokeza wakasema wana hofu na TFF? Ni sisi wananchi wenye hofu na TFF, kwa sababu TFF ni wananchi hao wao. Tanganyika Freedom Fighters, hawa ni wananchi hao hao. Hofu ipi? Wenye hofu na TFF ni sisi wananchi au nyinyi mapolisi? Sisi tuna hofu, na kama mnajali hofu zetu kweli, sisi hofu zetu ni za wale wanaoua, wanaoteka wananchi, wanaowafanyia vitendo kinyume na maumbile. Sisi tuna hofu nao watu. Hatujawahi kusikia hata siku moja memba yoyote wa Tanganyika Freedom Fighters amemlawiti, sijui amefanya vitendo kinyume na maumbile kwa mwanaume mwenzie au mtoto wa kike. Hatujawahi kusikia. Hatujawahi kusikia memba wa Tanganyika Freedom Fighters ameua mtoto wa mtu. Hatujawahi kusikia. Hatujawahi kusikia memba wa Tanganyika Freedom Fighters amemtia kilema mtoto wa mtu. Kwa hiyo hofu ipi mnatutoa? Ila tumesikia ya mashtaka yote tuliyosema kwenye jeshi lenu la polisi. Kwa hiyo nyinyi mnatutoa hofu na Tanganyika Freedom Fighters, au nyinyi ndo mnaotutia sisi hofu? E bwana, njiwa na mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe. Tanganyika Freedom Fighters ndo wananchi hao wao mnaosema mnawatoa hofu, waliopata hofu kwa sababu ya kutekwa, kubakwa, kufanyiwa vitendo kinyume na maumbile, mpaka wameamua kujiunga, kujiorganize na kupambania haki zao. Sasa mnatutoa hofu gani?
Yule mwanajeshi walimwachia, Siku ile ile usiku wake walimwachia, wakamkodia na bajaji, akarudi akaondoka nyumbani kwake. Mimi ndio nikawa nimeingizwa selo pale, nimekaa. Asubuhi ilivyofika nikawa siwezi hata kutembea kwenda chooni siwezi. Wenzangu ambao walikuwa wapo pale nao ndani nimewakuta mahabusu pale, wakawa wananibeba. Jamaa mmoja alinibeba huku na huku kwenda chooni. Yaani kwenda chooni kwenyewe kuchuchumaa ilikuwa shida, kile kipigo nilichokuwa nimepigwa na polisi. Yaani siwezi kuchuchumaa, nilikuwa nimeenda toilet, nimeweka mikono kwenye sinki pembeni huku, yani siwezi. Yaani nilipata shida sana, takriban kama mwezi mzima siwezi kutembea. Na sio mwezi mzima, mpaka sasa hivi yani bado miguu yangu ina shida, ina maumivu makali sana. Jinsi walivyonipiga marungu, piga marungu ya miguu sana, yani kwenye miguu wewe acha mguu unanyosha miguu hivi juu, unapigwa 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 unapigwa, alafu wanakuambia usishushe miguu, usishushe miguu, wanakupiga wanakupiga, marungu yanakatika, wanaleta mengine, wanakupiga wanakupiga. Ndipo nikakaa pale, nilivyokaa tukatoka pale tukahamishwa kutoka Temeke tukapelekwa Oysterbay. Oysterbay tumekaa tumekaa tumekaa, ndio siku hiyo wakawa tumeenda pale, kuna walikuja watu wa serikali wakubwa wale walikuja wakawa na wanaangalia sasa kama huyu kesi yake iwe hivi, huyu kesi yake iwe hivi, huyu kesi yake iwe hivi. Ndio tukatolewa pale tukapelekwa Kisutu mahakamani pale, ndipo tukapelekwa mpaka Segerea. Lakini kitu cha ajabu, watu walioandamana unajua walikuwa ni wengi sana. Pale Oysterbay nilikuta watu kama utitili, yani ni watu wamejaa ile Oysterbay yote. Lakini kitu cha ajabu, watu walikuwa zaidi ya 5,000 pale Oysterbay ambao wamekamatwa. Lakini wamewatoa, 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 wamebakisha watu 286 tu ambao ndo tumepewa ile kesi ya uhaini. Wengine wamewaachia. Sasa najua kwa nini wale wamewaachia, sisi ndo wakatupa ile kesi. Kwa hiyo sijui, labda waliona wengine ndugu zao, kama mtoto wa ndugu yake fulani wanamtoa, huyu mtu fulani wanamtoa, huyu mtu fulani wanamtoa, wakaangalia wakawachu, yani watu wametolewa tolewa sana. Sisi ndo wameona wanyonge, ndo wakatupa kesi ya uhaini, tukaenda Segerea kule. Lakini tunashukuru Mungu tulipofika Segerea mpaka tunakuja kutoka. Lakini wewe ambaye unaona hichi kitu tunachokiongea ni masiala, kwa sababu hayajakukuta, ila yakikukuta ndo utajua kwamba kitu tunachokiongea ni masiala au sio masiala. Polisi sio watu wa masiala. Polisi wanatesa watu, wanapiga watu,
Information za Sumai aje DM, atapewa pesa yoyote anayotaka. Mwenye information za Sumai. Sumai sasa hivi satellite zangu zinamkwepa kwepa sana. Kwa hiyo ambacho ninataka, TFF wanataka kwenda kumsalimia. Maana kasaliti taifa, kasaliti wa Tanganyika. TFF inataka kwenda kumsalimia Sumai popote pale alipo. Mwenye details zake njoo DM, nitakupa pesa yoyote unayohitaji. Mwenye details za Sumai. Mwenye details za Sumai tafadhali. Nimesema hivyo kwa sababu namtafuta sana. TFF wamejipanga, nataka kwenda kumsalimia. TFF nimeshaweka hewani, wanataka kwenda kumsalimia Sumai. Kwa hiyo mwenye details zake zote aje DM. Huyo Kenya anahitaji kusalimiwa. Sasa hivi aje. Mwenye details zake tafadhali ni sana. Amesaliti wa Tanganyika. Kwa hiyo anahitaji kusalimiwa vizuri sana. Ndio, yes. Kuwa nikiongea kuhusu madawa ya kulevya yanayouzwa na Kikwete na Samia na Mzenji wakina Abduli. Sasa basi, hiyo meli imekamatwa. Ndugu zangu, ni pale Kia pale. Pale Kia ndo madawa ilikuwa inapitishwa Dubai, inatoka Dubai inaingia sehemu isiyoingilika. Kudadeki. Bendera imekamatwa, ina bendera. Meli imekamatwa na bendera Tanzania. Nimekuwa nikiongea na Mzenji, nimekuwa nikimtagi sana. Nimekuwa nikimsema Kikwete madawa ya kulevya. Ndugu zangu ni wa Tanganyika, wanasema kweli nabii akubariki kwao. Nimekuwa nikisema sana na Mzenji, nimekuwa nikimtagi sana. Namsema na Kikwete, yani ni Kikwete, ni Samia, na wanamtumia Mzenji, ni Abduli Kudadeki, Po Makonda, ni Chalamila. Mama yaya. Ye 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 ye. Tisi usalama wa taifa. Mmekalia mnatukalia sisi wanaharakati mtandaoni badili ya kuangalia nchi inavyoendeshwa.
Wewe Mombo, wewe Mombo. Leo bendera nani, meli imekamatwa ina bendera ya Tanzania, madawa ya kulevya yamezidi. Tukiwaambia kitu fuatilieni jamani, kwamba what is going on. Tunawaambia vitu tunaumia, sio kwa ubaya. Ni nchi yetu hiyo, hata tungekaa wapi, tumezaliwa Tanzania, tumesomea Tanzania, tutazikiwa huku, lakini japokuwa sisi ni Watanzania, lakini na nchi yetu hatuwezi kuacha kuisemea. Leo meli imejaa madawa kulevya, Mzenji umehadaika kudadeka kumamako Samia. Nimekuwa nikisema sana, mkienda kwenye hii nani yangu peji yangu chini mtakuta Mzenji namtaga sana, namsema Kikwete Samia. Ukienda kwenye peji yangu nyingine pia the same thing. Sasa meli imekamatwa na ina bendera, watawekaje kwenye bendera ambayo sio meli iliyotokea huku? Ya alikuwa anapitiwa madawa kulevya, anapitiwa pale Eki hapo Arusha, ule uwanja waliouzia Dubai. Badili mkalie, msikae kumlinda mtu, lindeni nchi. Naambieni ukweli, Tanzania mtu akisema kwamba kae hivi, Tanzania inaweza kutekwa dakika 0. Yaani inaweza ikachukuliwa nchi nyingine ikaichukua ikawa ya kwao. Yaani Tanzania iko uchi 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 uchi. Hebu fikirieni, Samia anaishi Zanzibar sasa hivi. Samia anaishi Zanzibar, alafu anajiita kwamba ni rais wa Tanganyika, na anakuambia kabisa Matanzania kama machizi hawana cha kulifanya, na mimi ni Mzanzibari na nimeweka Zanzibari walijaza Ikulu, nimeweka kila sekta ya Zanzibari, na bado jeshi nimeweka Zanzibari, polisi nimeweka Zanzibari, mahakama wa Zanzibari, na anaishi Zanzibar. Nyie mmeweka mapumbu tu. Na Kikwete wewe, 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 hayo madawa ya kulevya mikokeni sijui nini, si mi drugs, ndugu yangu, habari ndio hiyo. Meli jamani, meli imejaa madawa ya kulevya, meli imejaa madawa ya kulevya na bendera ya Tanzania, na wamekamatwa. Hey, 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 wanasema kweli damu za watu haziendi bure. Siku za mwizi, siku ya kubamaza taifa ni mwisho. Samia, nimekwambia achana na Ikulu ndugu yangu, yasije kukukuta nao kukuta. Achana na Ikulu ndugu yangu, acha toka. Yaani ingekuwa kipindi miaka 10 imeisha ya Magufuli, ilikuwa ni miaka 5, miaka 5 ile uliomuua na ukaonyesha hiyo miaka 5, ungeacha. Sehemu uliyokuwa umechukua ni nzuri, panatosha, umekuwa umeshaiba kila kitu. Hizi nini stress zote ulizojiwekea watoto wa familia usingekuwa nazo leo. Leo Samia unatamani ardhi ipasuke uingie mzima mzima. Na ambacho ningeweza kusema tu, achaneni na mawazo mnayopewa na Sumaye. Yaani sio mtu, hiyo ni taifa, ni taasisi kubwa. Tanzania ni taasisi kubwa. Sio tu kuangalia Kilanga ilikuwa tuongee kwamba ni kweli tumesikiliza, hapana. Mjifikirie sana Samia, umekosea pakubwa. Ungekaa miaka yako 5 tu, mwaka mmoja, miezi 12, 12, 12, 12, 12, ukaga wananchi vizuri. Ndugu yangu, watu mpaka sasa tulikuwa tunaongea sasa rais aliyejichagua sasa hivi ndio tulikuwa tunaona amekosea wapi? Oh, kanya barabarani, kanya barabarani huyo. Mbona anakula mavi huyo, anakula kinyesi kanya ni chizi. Tungekuwa tunampa hivyo. Sasa umeyatafuta mwenyewe. Miaka ya Magufuli imeisha 5. Rais ni miaka 10. Ukaingia miaka ile mingine 5 ambayo wewe umemuua, ambayo hiyo miaka 5 angetakuwa malizia yeye. Na nchi ingekuwa sehemu nzuri kwa muundombinu na kila kitu. Wewe ukachomeka pale miaka 5. System kaingia pale. Sasa miaka 5. Na hiyo ilikuwa ni plani ya Abdul toka zamani. Aliingiza meli ya nini? Meli ya silaha. Ni plani yake kwamba ukimaliza najua watapaniki, tuingize silaha. Silaha zimekuja kuwa Watanganyika. Leo maiti zinawekwa huku, zinarudishwa huku, zinawekwa huku, zinarudishwa huku. Zile maiti pale Kibaha mnataka mzitoe pale, mweke pale wanyama. Mnataka mzitoe mweke wanyama, alafu polisi wajifanya nenda kwamba tunaenda kufukua na kamera zetu.
Wewe Muliro, wewe Muliro, hizo laana zitakutafuna na tutakukamata. Muliro, tutakukamata na kuwapia one by one. Freedom Tanganyika, Tanganyika freedom. One by one Tanganyika freedom. Freedom Tanganyika one by one inakuja kuwabamaza. Hiyo ni kwa ajili ya kukomboa taifa na kuwabamaza wauaji wote na watekaji wote na mahakama mliodhulumu watu haki zao. Hiyo ni one by one Freedom Tanganyika inakuja kuwaonyesha kilichokataza kuku kukojoa, na mimi ndo msemaji wao wa one by one Tanganyika Freedom. Mnanijua mimi kiboko na ni one and only, na mimi ndo Sterling, ndio Sterling chief mwenyewe. Ngojeni niwaonyeshe. Nilipokuwa na mkosi, angalia mmeua watu ICC na Wabamanza. Madawa ya kulevya ya Samia na Kikwete yamekamatwa. Abduli na Sumai meenda Kenya kupeleka watu kuwateka wakina Maria wamekamatwa. Jamani, hamjioni kama mna mkosi? You don't think, hamjioni kama mna mkosi? Toka Tanzania Tanganyika ameanza kuumbwa, nyie ndio kabisa mmejiweka madarakani, yani mnafanya vitu vya ovyo mpaka vichaa wanajua mnafanya vitu vya ovyo. Sasa mtakuwa geni wa nani? Mtakuwa geni wa nani? Mmeua watu ICC ndio hiyo. Mnafukua makaburi, mnatoa huku mnapeleka huku, na bado mmepanga kabisa hapo mlikofikia makaburi, mnataka kwenda kufukua mzike wanyama. Polisi wajifanye kwamba anaenda kufukua, ionekane wanyama wako pale. Hivi polisi mna akili timamu? Mnadhani wananchi wa sasa hivi ni vichaa? Wananchi wa sasa hivi tuna akili vibaya, tuna akili vibaya. Niwaambieni, mmeshapoteza mwelekeo. Angalia meli ya Kikwete na Samia, madawa kulevya na Abduli na Mzenji na Liziwani, Dani huyo Makonda Chalamila, mmeagiza madawa kulevya yamekamatwa meli nzima, na bendera mlivyokuwa machizi, mmeweka mpaka bendera juu, mpaka bendera juu mmeweka Tanganyika. Mnavyoidharau bendera, mnawenda kuiweka kwenye madawa ya kulevya bendera. Bendera. Ayu pumbu, ayu pumbu, really? Na bado huyo msenge wenu Mafere akakamatwa. Yaani nyewe mna mikosi yote, damu za watu. Kikwete na Samia, damu mlioua ya Magufuli itawatesa mpaka mnaingia kaburini. Itawatesa, damu za Watanganyika zitawatesa sana. Mmeua Rais Magufuli na bado mnafanya vitu, hakuna chochote tunaweza kusema kwamba alijenga daraja hili Samia. Ndege zote ni Magufuli, madaraja yote ni Magufuli, miundombinu ni Magufuli, hiyo reli ya umeme ni Magufuli, basi ni Magufuli. Nyie ni kubeba hela majambazi, imejaza mapesa. Kikwete umejaza biela. Kikwete ulifanya nini? Ulifanya nini Kikwete? Ukija mbele za watu unavaa shati ya kitambaa unaifanya mjinga. Billions, trillions, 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 materials amejaa kwako, materials. Na bado mke ambaye alikuwa ni rais wako ni mbunge, mtoto wako Ridhiwani umemjaza huko, na bado wewe unajiweka katika urais. Jamani, yaani ninafurahi hiyo meli imekamatwa. Nimekuwa nikiongea sana hawa watu madawa kulevya wanapitishia pale kia. Usalama wa taifa umekuwa kama vile mbwa mavi vichaa. Badili msimamie nchi. Wanajeshi imekuwa machizi mavi kabisa. Polisi ndio kabisa viradage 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 vya mwisho. Yaani polisi nyewe kabisa ndio viradage. Sasa basi, sasa hivi kuna polisi ambayo ni one by one Tanganyika Freedom. One by one Tanganyika Freedom. Umo kuna mapolisi, kuna wanajeshi, kuna kila design umo, kila design. Kila design. Tumeamua kutengeneza vitu vingi kwa ajili ya kukomboa taifa letu sisi wenyewe. Taifa letu tulikomboe sisi wenyewe, ila tukisema tutegemee polisi, Ndugu yangu, tutazidi kufa. Yaani kudidimia. Polisi ni wauaji, ni majangili. Can you imagine? Polisi wanaenda kufukua miili ya ndugu zetu. Wanafukua, wanazika, wanafukua, wanafanya hivi. Polisi wanaua watu, alafu anakuambia mwananchi anayejua kama huyu kauawa aje ajitokeze. Polisi mnaweza, hatuna imani kabisa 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 kabisa. Wananchi, msikubali Muliro akusogelea ama polisi wote nchi nzima. Naongea mpaka kichwa kinaniuma sana. Msikubali. Msikubali kabisa. Wametapaka zao nani polisi nchi nzima. Wajifanye, umeona sasa hivi Muliro akiona mtu sawa, sisi ni ndugu zenu, wameambia ongea hivyo kabisa. Hizo eti kuonyesha sisi nani ICC, ICC sio wajinga. ICC sio wajinga, wataona siku zote haijawahi kufanyika. Umeona? Mtaanza kuonyesha kwamba hivi tulishapeleka habari. Tulishapeleka habari jamani, habari nimeshapeleka. Plani zenu za kiboya, mikaratasi yenu feki, hao mashahidi feki, wanaokuja kwamba sisi tumetumia pesa feki, sijui vitu gani feki, tumewapa ingia barabarani. Wale sio wapumbavu, mjue kabisa wanaokuja sio wajinga. Wanaokuja sio wajinga kama mnavyofikiria wewe Samia Abduli Sumai, kwamba wakina Leto, wakina nani Maria, nani Mange, Nuruvaz, Sativa ndio wametoa pesa kwa watu waingie barabarani. Mikataba feki hiyo hapo ni feki, hata fanyeje itaonekana hii ni feki. Hawa ni professional pale, professional hakuna, yani hata mfanye nini. Mkisema sisi tumetuma na hizo feki zenu document, watauliza, watakuja tuulize sisi, watafuatilia nani serikali ya Japani. Mimi na akaunti zangu hakuna wapi nikopitisha hela, hakuna. Maria alipitisha hela wapi? Hakuna. Mange amepitisha hela wapi? Hakuna. Nuruvazi hakuna. Sativa hakuna. Jamani, mtakuwa mmetengeneza kitu cha ajabu. Hizo document mnazotaka kupeleka ICC mtabamazwa. Nia, msichukulie vitu kitoto. Msichukulie vitu kitoto kabisa. Akili zenu za kuoza Sumai, Abduli nyie, Paul Makonda, akili za kuoza msiwe nazo. Wekeni watu wenye akili timamu jamani, tufanyeje? Mnamwita Sabaha. Sabaha ataongea nini? Eti watu wenye utafiti, watu waliouawa sio vitu gani nyie? Acheni, acheni, acheni. Wapo waliokuja kutoa maelezo, wapo mlioachia, mliokuwa wamewafunga. Wengi tunao wengi, ushahidi utatoka jamani. Video zipo, wale wana kila kitu, asiwadanganye mtu. Watu wa serikali, hivyo vitu vyenu feki mtaumbuka. Mimi Azelecho naongea. Watanganyika, mnishike vizuri kama mnavyoshika roho zenu. Mnishike vizuri. Ninawapenda sana hawa watu. One by one, Tanganyika Freedom inakuja kuwakomboa kabisa. Lakini Muliro, Mombo, Sumai, sio kina Abduli, mjiandae, lazima mje kusalimiwa. Wauaji wote, Kikwete, Salima Kikwete, Liziwani, wewe Paul Makonda, Chalamila, don't mess up. Mimi naongea lakini mtakuja kurealize ni too late, nitawabamaza. Ngojeni, si tumeshaanza kuwabamaza. Hii ni one by one Tanganyika Freedom. One by one Tanganyika Freedom. Mimi na wewe. One by one Tanganyika Freedom. Tanganyika yetu wameiharibu sana. Lazima tuipiganie kwa nguvu zote na kwa sauti ya juu sana. Tanganyika naipenda. Mimi ni Mtanganyika. Mimi ni Mtanganyika. I love my Tanganyika people. Nitasimama Na nitatumia nguvu zangu zote kuikomboa Tanganyika. Na I will, I swear for you guys. Samia nakuapia kia Mungu, lazima nikutoe Ikulu. Nakwambia tena, nimeshatuma watu wangu Zanzibar. Wiki hii, sisemi lini, wiki ijayo. Wewe hapo lazima Tanganyika utoke kwa vyovyote. One by one Tanganyika freedom. Mtaijua, mtaisikia. Tanganyika freedom one by one, mtaijua, mtaisikia. Tumai mipango yenu haiendi. Kila mnachokipanga kinakuwa hohehahe, kama kimeingizwa na mavi au kimeingizwa na mboro, si ndio? Mipango yenu haiendi kama mnavyopanga. Niliwaambia never play me. Niliwaambia never play me. Nikiwaambia hili ni shina, nyie mnaniangaliaga tu hivi mnaona kwamba huyo Recho bwana, huyo Recho. Nikiwaambia hili shina namaanisha. Kila mipango mnayopanga inafanyaje? Okay, mnataka muhamishe polepole kimaalum. Mmuhamishe polepole kimaalum. Mipango yenu inavurugika vurugika, inaingia huku, inatoka huku, inatoka huku, inaingiza huku. Nikiwaambia ninamaanisha. Kwani huku kote angefika? Nikiwaambia ninamaanisha huku kote tungefika, na bado mnakokwenda ni kubaya sana. Abduli, mnakokwenda ni kubaya sana zaidi. Tena sio kwenye shimo, kwenye shimo ambalo hamtaamini macho yenu kama huyu Recho Dangu. Sumai, mnajiuliza kwamba kwa nini mipango yenu one by one inamtafuta Sumai kwa udi na uvumba. One by one Freedom Tanganyika. One by one Freedom Tanganyika. Ndiyo habari ya mjini, one by one Freedom Tanganyika. Oh, we. One by one Freedom Tanganyika inamtafuta Sumai. Kwa hiyo jamani, mmekujua Sumai yuko wapi? Aje DM, atapata kiasi chochote cha pesa anachotaka, kwa sababu one by one wanataka kamsalimie Sumai. One by one wanataka kamsalimie Sumai. Sijui mnanielewa? Hivi mnajua one by one kama nitafuta Sumai? One by one Freedom Tanganyika inamtafuta Sumai. One by one Freedom Tanganyika inamtafuta Sumai. Anayejua alipo sasa hivi aje DM, pesa yake ipo. Kitu ambacho naweza nikasema, mke wa Mafele alitoka South Africa kaja Dar es Salaam, lakini leo mchana saa 9 anapanda ndege kurudi South Africa. Wamemwambia kwamba watu wamejipanga kisawa sawa. Wake za viongozi imeshaambiwa mtabakia wajane, na mkikamatwa nyie pia ni halali yao, kwa sababu mmeua wame zenu, wameua watu wengi sana. So mke wa Mafele kaambiwa arudi South Africa, na kama mnavyojua Mafele alikamatiwa kwa mchepuko wake pale Ununio kwenye bali ufungulia nani mchepuko wake. Kwa hiyo mke wake wa South Africa aliposikia vile akajua mali zimechukuliwa na mchepuko, kaja kama kaingizwa bro matakoni. Kaambiwa rudi South. Hutaki unataka kuishi, rudi South kwanza kwa kayoko. Lakini ngoja nimwambie tu mke wa Mafele, South Africa tumeshajua sehemu anakoishi, nyumba anayokaa. So tunaenda vitu taratibu taratibu. Tutaelewana tu. Nasema tena, tutaelewana tu. So unatoka hapo saa 9 unarudi South Africa. Usinifananishe kinyago cha mpapule wewe. I'm cute and I'm not only. Yes, that's what it is. Wapenzi wangu, tunatumia hatukurupuke. Yes. David Kisime, funga choo chako cha mdomo. Na hivyo kuna danganywa danganywa, unakuja kuleta taarifa ambazo sizo. Leo sisi sio Sio kundi. Sisi TFF ni jeshi na ni polisi kwa kulinda mali za raia na mali zake, kuwalinda raia na mali zake. TFF tupo kwa ajili ya kuwalinda raia na mali zake, na si kufanya uhalifu unaofanywa na nyie polisi. Tutadili na nyie polisi kwa vyovyote. Mafere tumemdaka, JWTZ wamemdaka, yes, kishirikiana na TFF na JFF na PFF na MFF. Mtachagua kusuka ama kunyoa. Wewe mwenyewe, wewe David Misime, David Kisimi, wewe tunakubeba suni suni suni. Kama mkao wa kula, kama mkao wa kula. Wewe sio kelele unakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Sasa tunakudaka TFF, tutakudaka. Halafu tuone msemaji mwingine mumtafute aje ongee tena vitu ambavyo havipo. Semeni hivi tumwakalia kooni kwa sababu nyie mnaua, mmeua raia. Tunachotaka mumwachie Polepole, mumwachie Tundu Lissu, wakina Mdude na wengine wote wa Chadema na ambao hata wangapi wote mliowakamata. Na mwachie na baadhi ya polisi ambao mmewakamata mkaweka ndani bila kosa lolote. Sisi tuko kwa ajili ya kulinda mali za raia, kuwalinda wananchi wasipate shida, wasinyanyasike, wasipate tatizo lolote. Wananchi zaidi ya milioni 60, milioni 60 wako upande wa TFF na PFF na RFF na MFF. TFF ina vikosi vingi, matawi yake. Kuna PFF. PFF ni nini? Ni polisi. JFF ni nini? Ni jeshi. Na MFF ni nini? Ni wanamgambo. Hiyo ndo vizao vya TFF. Sasa basi tunawasubiri na tutawabamanza kuanzia Kigoma kwetu mpaka Dar es Salaam, kuanzia Mwanza mpaka Dar, Arusha mpaka Dar, Dodoma mpaka Dar, Morogoro mpaka Dar, wapi mpaka Dar, Tanganyika nzima. Sasa hivi wako na sisi TFF. Sasa basi huo pumbavu pumbavu wako wewe David Kisime, David Masime, David Mapumbu, angalia nisiachukue nikayafinya. Najua yai ukilichukua kilifinya hivi linafinyika. Angalia siku ya mapumbu yako nikayafinya. Maana wewe una ukimwi kabisa. Una ukimwi ndio mwezi wa 3 sikuwa kutibiwa nani? Uturuki. Una ukimwi na pressure. David Kisimi wewe, funga kaburi lako la mdomo. Tena koma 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 kama ulivyokoma. Koma koma koma. Kuja kuongea vitu vya kipumbavu, kututishia sisi PFF. Acha kabisa. Kututishia sisi JFF. Acha kabisa. MFF acha kabisa. General niko hapa. Huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya. Mimi ndo DCP. Mimi ndo DCP wa PFF, mimi ndo DCP wa JFF na PFF na MFF. Mimi ndo DCP, mimi ndo niko top. Kwa hiyo kuna watu wamekuja kutoa maelekezo, mambo yametoka huku. Hili ndio shina Sterling na hamna cha kutufanya kenge nyinyi.
Askari wote ambao wanaficha uso kwenye kesi ya Lissu, wale wote ni Wazanzibari. Mnaona wanavyojifanyaga vihelehele? Unaona eti wanajifanya kabisa sijui nini na nini. Jamani, huyo Lissu hana kosa, mwacheni arudi kwa familia yake. Mbwa nye takataka kabisa, hana kosa. Ndio nimeshataja na mshahidi hapo, washahidi fake majina yao, Mzanzibari polisi.
Na huyo kenge kutoka Moshi polisi pia. Yaani polisi mnatumika kama tambala la period. Yaani mnatumika kama tambala la period, mnatumika afu mnatupwa kule mbwa nyie kabisa. Mnaenda kusimamia kwenye kesi za Lissu ambazo wenyewe mnajua sasa hajafanya kosa lolote. Kisa mmelipwa. Ha. Yuda alikufa sababu ya pesa, mbwa nyie.
Watanganyika, habari zenu familia. Leo nataka nizungumzie TFF, Tanganyika Freedom Fighter. Sawa. Kuna chapisho limetoka mtandaoni nasema kwamba Chadema na Kanisa Katoliki ndio wameanzisha TFF. Sio kweli. Mimi sio Chadema wala sio Mkatoliki wala sina chama, ila palipo na kweli na haki nitasimama na wenye haki. TFF, Tanganyika Freedom Fighters, imeanzishwa na CCM. Unajua ukianguka usiangalie ulipoangukia, angalia chanzo kilichopelekea wewe uanguke. Sawa. Kama CCM ingesimama kwenye haki kweli, sawa, na kuheshimu umma inaowatumikia, TFF isingeibuka. CCM imekuwa ikipuuza maoni ya wananchi kwenye kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Sawa. Serikali ya CCM imekuwa ikisifika kwa ufisadi na dhuluma kwa wananchi. Serikali ya CCM imekuwa inafanya mambo mengi yasiyopendeza jamii. Si tumeelewana? Na kibaya zaidi, wamekuwa wakijisifu hadharani. Kianza kwenye uchaguzi, kuna polisi alisema rais wa Tanzania sio paka apigiwe kura, hata wao wapo, akaonyesha ishara ya saluti na bunduki. Akaja mwana CCM mwingine akasema kwamba alikuwa kiongozi wa chinja chinja, tambua kabisa kuna watu washakufa. Mwingine akasema watu wakitekwa, wakipotezwa wasitafutwe. Kumbuka kuna watu wametekwa mpaka sasa hivi. Hicho ndo kimepelekea nini kuibuka kwa TFF. Alafu huyo mwana CCM huyo aliyesema kwamba watu wakipotezwa wasitafutwe, juzi kati katoa kauli. Sawa. Ana huu ni mzabibu hapa. Juzi kati katoa kauli kwamba CCM itatawala hadi kiyama kwa sababu wanamiliki majeshi, jeshi la wananchi la kwao, polisi, magereza, vikosi vyote vya ulinzi vya kwao, mahakama, bunduki za kwao. Sawa. Biblia inatuambia hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa nguzo yake. Hao wanajeshi wanaojisifia yeye ni binadamu, na hapo hawafanyi kazi ya kujitolea, hiyo ni ajira, hao ni wachumia tumbo. Ukitaka kujua kwamba sio watu wazuri, warushe mishahara ya miezi. Mwezi wa kwanza utawapiga sound, wa pili wanakugeuka. Sisi tumeelewana. Unajua hata mbinguni Mungu aliwaumba malaika akawapa kila kitu, lakini kwa siku moja walipishana kauli kule, wakageukana, zikachapwa mshua na wanaye. Sasa kama mbinguni zilichapwa watu waligeukana, itakuwa hapa Tanzania au Tanganyika hii? Kwa unapoongezwa kauli, jua unaongea na watu milioni 70 wenye akili, wenye uelewa kuliko wewe. Hizo kauli sio usiongee kama unaongea na watoto wako nyumbani. Sisi tumeelewana. Kapteni Tesha ashatoa kodi kwamba jeshini kuna watu wanampenda Lissu, wanampenda Heche, wanampenda Polepole, wanampenda Gwajima, wanamkubali Luhaga Mpina, umenielewa? Wanampenda Magufuli na wajalizika na kifo chake. Au sio wa CCM hao. Target ikikubali CCM inapinduliwa muda wote ule. Simenielewa familia?
Narudi kwa TFF. Najua historia huwa inaenda afu inajirudia. Tanganyika wakati inapata uhuru kutoka kwa Waingereza, uhuru ulipatikana kupitia chama cha TANU. Herufi zao ni tano, herufi ni nne. Hii ni elimu ya kina Jim sasa. Herufi ni nne. TANU ilikuwa ina herufi nne. Na ilianzishwa na mtu kutoka mkoa wa Mara, kabila la Wazanaki, Julius Kambarage Nyerere. Mwingereza akaondoka. Lakini TANU kwa nini haikudumu? Kwa sababu ilikuwa inagawanyika. Ndio ikazaliwa CCM katika muungano usiokuwa na faida kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ndio ikapatikana CCM ambayo ina herufi tatu. Ndio maana CCM ni namba tatu isiyogawanyika. Ndio maana watu wanakimbia wanarudi. Tumeelewana? Hiyo CCM namba tatu wanatumia. Na Tanzania haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ni Tanganyika. Na CCM haijapigania uhuru wa taifa hili. Sisi tunaelewana kitu kama hicho. Sasa CCM wanatumia namba tatu. Kwa kama wangesimama katika uwajibikaji mzuri, kweli na haki, CCM ingetawala kipindi kirefu sana, sababu ya ile namba tatu. Ila kutokana na uovu wao waliofanya mbele za Mungu, kikombe chao kimejaa na kimefurika cha uovu. Chadema wanatumia namba 7. Cha 3, D ni 2, 5, Ma ni 2, 7. Chadema ni wasomi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wanataka wachukue nchi kwa amani, kwa heshima, kwa kupeana mikono. Itakuwa ni ngumu kuitoa CCM, sababu CCM hawataki hilo swala. Sawa, ndio maana Mungu ameamua kumuinua mnyama kutoka baharini. Mnyama ni mamlaka, bahari ni watu. TFF ni mnyama ambaye anatumia namba 3, ambaye amekuja kivita. Yaani CCM itaondoka madarakani kwa vita, sio kwa demokrasia. Sisi tumeelewana. Kukuibuka kwa TFF wanatumia namba 3. TFF, Tanganyika Freedom Fighter. Sisi tumeelewana. Ukija kufuatilia TFF ya kwanza, Tanzania Football Federation, ni mamlaka inayotawala na itatawala mpaka kiama. TFF, kwa sababu mchezo wa soka hata mambo yote yaharibike, lakini mchezo wa soka utaendelea na utakuwepo, utakoma siku ya kiyama. Kwa Tanganyika Freedom Fighter kwa kuchukua jina la TFF, kimeanza kama kikundi, lakini hiki ndio kitakachoiondoa CCM madarakani kwa vita. Alafu hao ndio watakuja kutawala hii nchi, itakuwa chama tawala. Tumeelewana? Kwa kina Chadema, ACT na watashirikishwa katika serikali ya mseto chini ya TFF. Sisi tunaelewana kitu kama hicho. Kwa CCM ijiandae kuondoka madarakani kwa vita kutoka kwa TFF. Sawa. Na TFF hii ni siri sasa naitoa. Inapata ufadhili kutoka kwa Tanganyika wanaotumikia jeshi la Marekani. Na wale wa Tanganyika wanaotumikia jeshi la Marekani wameshaomba kibali Washington. Sawa. Kwa ajili ya kuja kufanya nini? Revolution hapa Tanganyika. Hao ndio wanaohifadhi nini? TFF. Kwa TFF ipo kweli, sio masiara. Na muda si mrefu, na muda sio mrefu yani. Sawa, muda wote kuanzia hivi sasa yani mpaka kuelekea mwezi Juni nchi inaingia kwenye vita, ni tunaanza pale tulipoishia. Najua mnajua tulipoishia. Kipindi cha uchaguzi kuna sehemu tuliishia pale. Kwa tutaanzia pale. Unajua machafuko hayaji kwa bahati mbaya. Kuna malaika wawili, mmoja wa vita, Wengine kazi yake ni kuitoa amani ili watu wapigane. Kipindi cha uchaguzi walikuja watu, mimi ndio waona wawili. Unajua sio wengine tunaishi hapa na katika ulimwengu wa roho tupo, huwa tunapita pita kule, tunakutana na Mungu, shetani, sometimes tunatiana mieyusho na vitu kama vile. Walikuja hao, walivyotua, yule mmoja alichota kitu katika ardhi akaondoka, aliyebaki akauchoma upanga chini, ndo kikawaka. Wanakuja tena, wako njiani, wanakuja. Kwa wakija hivi ni mwezi huu au mwezi wa tatu, tutaanza pale tulipoishia. Sawa, kwa CCM jiandaeni kuvuna mlichokipanda kwa muda mrefu. Mmepanda chuki kwa wananchi, mtavuna mauti. Sisi tunaelewana kitu kama hicho. Kwa rafiki zangu, ndugu zangu mliopo CCM, nawashauri mjitoe kwenye hicho chama mapema. Sasa sitofurahi nikiona mnaangamia kwa sababu ya makosa ya watu wachache waliojisahau. Sisi tumeelewana. Jitoe, utangazie umma kupitia mtandao, bwana, mimi sasa hivi sio CCM, kwa naomba mniache, sitaki siasa, sitaki nini. Na usijiunge chama chochote. Tangaza kujitoa CCM, ikatae siasa. Sawa, uwe salama. Lakini ukibaki katika zile ndoto za kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, mimi sitolia. Sawa, yakikukuta tendea kunywa mzabibu, sio mzabibu hapo. Tendea kunywa mzabibu.